Alhamdulillahi rabbil alamin ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tunakushukuru tumeweza kuamka salama mpaka hivi sasa tumefika eneo la tukio. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tuongoze au tushushie malaika wa ulinzi, ututie baraka na nguvu tuweze kufanya kazi zetu vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bariki mazingira yetu, bariki vifaa vyetu, bariki wale wote ambao wanatuzunguka, utuondolee vitu vibaya, vitu ambavyo vitaweza kuangamiza kazi yetu isifanikiwe, mambo yetu yasifanikiwe, kila kitu kiende vizuri. Tunakabidhi vipaji vyetu, tunakabidhi miili yetu, tunakabidhi kwa kila kitu, kwa wewe ndio kila kitu kwetu, tuseme amen.
Sasa wewe unakuja tu unaamka afu unasema naomba talaka yangu. Hivi hayo maneno unahisi ni rahisi kabisa hivi unavyoongea? Unadai tu talaka hivi kweli?
Hauna hata hofu ya Mungu ndani yako.
Twende.
And action.
Twende.
Haleluya.
And action.
Twende. Twende.
Action.
Yaani hauna hata hofu ya Mungu ndani yako.
Malizia na mke wangu.
Mke wangu.
Mwisho.
Mke wangu, nimalize mke wangu mwisho. Ah, sawa.
Action.
Kanji. Hauna hata hofu ya Mungu mke wangu. Unajua kuna ile Yani kuna hicho.
Eh, atende. Jambo zito hili.
Hiyo.
Twende, twende.
Action.
Yaani unadaidai tu talaka tu.
Mdogo.
Twende.
Kuna Kanji, kuna baba mdogo.
Mdogo nitamweka kofi anaangaisha taa.
Twende.
Twende.
And action.
Hauna hata hofu ya Mungu mke wangu. Unajua hili jambo halimpendezi. Twende.
Mashehe kila siku anatufundisha.
Jambo zito hili.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Twende.
Sikiza aya za Mtume.
Twende.
And action.
Sina, twende.
Action.
Yaani unadaidai taraka kama karanga. Hauna hata hofu.
Kama unaomba karanga.
Kama unaomba. Twende.
And action.
Yaani unadaidai taraka kama unaomba karanga. Hauna hata hofu ya Mungu. Hauna hata hata.
Hauna hata hofu ya Mungu ndani yako mke wangu.
Twende. Twende.
And action. Action.
Yaani unadaidai taraka kama unaomba karanga. Hauna hata hofu ya Mungu ndani yako mke wangu. Hili jambo ni zito. Mashehe wanatufundisha kila siku kuhusiana na habari za ndoa. Mashehe?
After short and action.
Mashehe wanatufundisha kila siku kuhusiana na habari za ndoa. Hatujifunzi.
Okay. Viongozi wetu wa dini.
Sawa, twende.
Tusibague upande wa pili.
Twende.
Action.
Viongozi wetu wa dini wanatufundisha kila siku habari za ndoa. Hatujifunzi. Hebu kuwa na hofu mke wangu.
Huu sio mjadala. Nimeamua nataka talaka yangu. Kama nilivyokubali kuolewa na wewe.
Sikiliza. Huu sio mjadala, haya ni maamuzi yangu. Kama nilivyoamua kuolewa na wewe.
Kama nilivyoamua kuolewa na wewe, ndivyo ambavyo naamua nataka talaka yangu.
Kuachana na wewe.
Suspense yetu imeenda vizuri.
Ndivyo nimeamua kuachana na wewe.
Kitendo cha kuachana. Ile kuachana Mudi inaonekana.
Kuachana.
Kama ulivyoamua kuolewa ndivyo unaamua muachane.
Kuachana.
Ya mwisho haya.
And action.
Twende. Hivi unajua Cindy, kitendo cha mwanamke kudai talaka kwa mume wake.
Jana usiku si ulilala hapo, paka lilikuwa pale chini. Kwa hiyo Cindy, uliamka kabla, uliamka mapema. Ulivyoamka nafikiri ulikaa hivyo hivyo, sema ulikaa hapo. Umekaa unawaza. Sawa eh? Mawazo yako sasa hapo unaanza kumkumbuka penzi lako jipya. Unamkumbuka Amani. Kuna baadhi ya nyakati zile nzuri ambazo mlikuwa mnaishi na nini, unazikumbuka. Utakachofanya hapo utatabasamu kidogo tu. Sawa eh? Kwa sababu kwenye kumbukumbu nzuri zinaenda kuathiri sometimes moyo, unajikuta na wewe unaathirika kifikra, unashare. Kwa kidogo utatabasamu kufurahia nyakati fulani, labda alifanya kitu fulani, alikuwa nini. Baada ya kufurahia nyakati hiyo tu, ukirudi chini utamwangalia huyu mwamba kwa hasira akiwa amelala. Kila unazidi kumwangalia unazidi kumind, unazidi kuwa na hasira, unamuamsha. Mudi. Mudi. Mudi mpaka unastuka.
Vipi mke wangu? Nataka talaka yangu. Muda kitu kizito hicho napiga nacho. Hapo hujaweka vitu. Sawa? Nataka talaka yangu. Mbona sikuelewi? Nakwambiaje? Nimesema nataka talaka yangu. Kipi ambacho kielewi wakati maneno naeleweka kabisa ya Kiswahili haya? Mke wangu, kwa nini tufikie huko? Kwani kuna nini? Mbona huko pakubwa sasa? Sawa, tufanye yote, tunasumbuana, tunasemana, tunapiga, lakini mambo ya talaka haya mbona mambo makubwa sana? Tunafikaje huko? Mambo wewe unaona makubwa, lakini mimi ndo nimeamua. Kama ambavyo niliamua kukubali kuolewa na wewe, ndivyo ambavyo naamua sasa hivi kuachana na wewe. Nimechoka. Mke wangu, sifikie huko bwana. Hata kama nimekosa, nataka kushinda. Usinishike Mudi. Kaa huko tuongee. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Nahitaji talaka yangu. Siwezi tena kuishi na mwanaume ambaye naona kabisa sasa maisha yangu yanaenda kuwa magumu kwa sababu yake. Naona kabisa umaskini unakufa kwa sababu yake. Kwa cha kufanya ili tusifike mbali, kwa sababu kila ninapokaa na wewe nafsi yangu nahisi kabisa inanisukuma kukufanyia vitu vya ajabu. Nafikiria nikupige na mchi, nafikiria nikuchome na kisu, nafikiria nikuchome moto, nafikiria nikuue, nafikiria kufanya vitu vya ajabu. Sasa ili nisije nikaathirika na hayo mawazo nikafanya kweli, ni bora nikuache mtoto wa watu kaishi maisha yako salama, na mimi uniache nihangaike na maisha yangu mapya. Kwa sitaki kusikia chochote Mudi. Ili tuweze kuelewana humu ndani, mimi lugha ni moja tu, niandikie talaka yangu niende kwetu. Over. Unainuka chwabuya. Baki Mudi. Sasa inakuwaje? Jicho limekutoka umepagawa, kwa sababu ni serious, anasema kwa ukavu, unajua zile. Alafu swala la talaka kwenye ndoa kwa mke ambaye bado unamhitaji ni pigo sana. Inakuwaje? Sasa hivi hivi tasogea, nilikuwa nataka sijui mtakuwa mmekaaje. Cindy atakaa hapa, Mudi atakuwa hapa. Kwa hiyo Mudi uta nini? Godoro actually nategemea atakuwa limevurugika vurugika. Mudi kama utasogea, kama uelewi unajiuliza inakuwaje? Utarudi hivi. Trap. Nataka tu urudi tupate drama moja nzuri tu ya kuingia. Utarudi kama utaegemea hivi. Au uelewi kama unataka uegemee hivi. Cheza hivi. Sasa unajaribu kukaa tu hivi unatafakari ile inakuwaje trap. Cindy anarudi. Narudi kwa ajili ya kutandika vizuri ili aondoke. Unasikia tu anarudi hivi, unakurupuka. So unajua godoro lake hataki akalie. Kwa kama unamuogopa, unasikia tu anarudi hivi, yani sio umeka zako hivi. Unasikia shi shi shi. Unakaa, unajua zile unamuogopa unakaa hivyo. Sio unamkata jicho tu ile basi unakuja hapo unakaweka sawa godoro lako. Mke wangu, mke wangu, unaondoka Cindy. Ongea chochote.
Oh, nani ya kwanza nikiwa nimevaa vile muda wa kulala. Nitakaporudi hivi mimi nimevaa labda ndio kutoka au vile vile.
Okay, let's do this. Kwa sababu nitaka utakaporudi uwe na sababu ya kurudi. Sawa eh? Kwa labda uje uivae hiyo kwa juu. Sawa eh? Sijui tuko tumeiweka wapi. Urekebishe hivyo uivae hiyo kwa juu uondoke. Au haivaliki.
Yaani
Au hivyo hivyo alivyo
Ah.
mimi tu nishaamka labda.
akishaamka.
Sababu nitavaeje? Yaani kwa sababu kwanza tu huku ni sebuleni. Haiwezekani nguo ziko sebuleni. Nitoke nini nirudi nimevaa.
Kwa sababu sasa kuna kitu kuna mahusiano utayakosa kidogo.
Na hapa
Kwa sababu baada ya kuamka wewe haukwenda sehemu yoyote wala kufanya chochote. Baada ya kuamka ulikaa ndio ukafanya hicho kitu. Kwa hiyo tukisema ulivaa hiyo ina maana kuna tukio lilipita hapa. Uliamka ukaenda ukafanya ukavaa ukarudi. So labda tufanye hivi. Sio tu umeivaa hiyo. Baada ya kunini hapo utakuja utaweka godoro lako sawa, huyo sha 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 utatoka. Basi. Tupate continuity ile ile. Simu kwani ana simu kubwa?
Ndogo.
Si una simu ndogo? Utakuja kuchukua na simu yako pia.
Sasa mimi nimesahau.
Unaenda wapi tena Cindy? Aonda kuvaa nguo.
Sindi. Suvue hapa nyuma mlango. Suvue hapa nyuma mlango. Msanii ana uchi.
Msanii
Kuna mlango huku.
Eh.
Huu hapa mlango.
Huu hapo.
Huu mlango anaingia kwenye Samsung. Sasa kuna shida gani? Sasa
Hata hapa hapa. Kwani msanii
msanii ana uchi.
Msanii ana jinsia.
Sikia sasa, fanya hivi. Angalia.
Wote kama
Angalia. Funga huo mlango. Sisi wote tunakuja.